Taarifa za habari zitawajieni kila siku kutoka mjini Goma, Kivu ya Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na zinginezo zitawatokea
Beni,
Kasindi,
Butembo,
Rutshuru,
Walikale,
Masisi.
Hatuna mpaka kwa kuwapeperushia habari mbalimbali. Wapasha habari maarufu
Abedi Kabemba,
Elian Kasumba,
Mayombo Omari,
Milindi Omari Padu. Kupitia sisi pata habari motomoto.
Kwa mara ya kwanza katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Ban Ki-moon aliwasili leo katika mji mkuu wa Kinshasa.
Jielimishe na uelewe.
Na hapa tupo tukifata kipindi cha watu wenye kujitolea kimaisha, wale ambao hawataki wizi, ni watu wanajitafutia maisha kwa kusukuma mkokoteni.
Afu pumzika na burudani.
Star Extension Media Pro, pata habari ya hapa na pale ulimwengu mzima. Baada ya hapo, bonyeza pia kwenye internet, Facebook na YouTube.
Pamoja na Star Extension Media Pro, kesha naye mkurugenzi wa kituo hiki, coordinator manager, anayepatikana hapo Norway, anaitwa Christian Bjorgen. Kisha mtazame Chief Executive anayepatikana hapo Uingereza, anaitwa Atanas Mukea.
Star Extension Media Pro,
Kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro,
Kituo chenye uhakika wa habari.
Star Extension Media Pro.
Kituo chetu toka mjini Goma.
Star Extension Media Pro,
Kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro,
Kituo chetu toka mjini Goma.
Star Extension Media Pro.
Kituo chenye uhakika wa habari.
Now at Star Extension Media Pro.
Tumeona maafa mengi sana. Wamama walikuwa wakitoka kuzaa wanapikwa visu, watu wanakuwa wakichomekwa visu, mahama, mashoka. Inakuwa ni mambo maafa ambayo inatukumbusha mambo iliyopitikana na huko Beni, na kama atufungule macho mbele ya wakati, kesho tunaweza kulia kupita hapa. Na ndio kwa maana tulipenda viongozi tuwapatie mchango wetu na watie hii mchango kwa en pratique pour que hii mambo ishe. Ni kusema sisi tumekwisha tutafanya kazi yetu kama vile upinzani, na viongozi pia tunawaomba wagusie hii mchango, na kupitia hiyo tunawazia ya kwamba hii maafa kabisa itamalizika. Kama haimalizike, tunaambia raia kwamba sisi tutakuwa tumefanya kazi yetu na itakuwa responsibility yao.